Guys, my good name is Doreen Khavetsa. Thank you for those who have subscribed to my channel. Thank you so much. I love you so much. I love you. Na wale ambao hawaja subscribe, kindly subscribe to my channel. Let us support each other. Leo madem, he, nimekuja hapa kwa ajili ya hii. Guys, madem, for those who have not yet kutoboa masikio yao, you can see it was I think 2015 December. Unajua tu mambo na madem, ikifika 20, date 25 December na uko ushago, he, sasa wewe, he, hakuna kukaa kwa boma, ni ile tuende tukatembee, tuende tukafanye nini. Mimi nikatoka nikaenda town. I was with my sister. So kufika town, before hata tufike town vizuri, ndio tumeshuka tu kwa gari, tukapatana na jamaa alikuwa na shoot, wale huwa wana shoot masikio. Sasa my sister, wakati my elder sister, wakati aliona wana shoot masikio, hii ni nani? Si alikuwa anatamani to shoot. Akaniambia to shoot, nikamwambia hey, mimi naogopa, siwezi shoot. Kama unataka kushoot just shoot but not me. Hey, aka insist. Of course. Akasema cha tufanye to shoot. So venye alishutiwa nikaona ka earring kameingia kwa masikio, anakaa poa, ako smart, she looks beautiful. Mimi naye ni nani? Hey, nikasema acha nivumilie, nifanye nishutiwe. Mi nikafunga macho, nikamwambia shoot. Of course alikuwa anatulipisha tu 50 bob, si pesa mingi. Na mi nikajaribu kumwambia, hey, hebu nione hizi vitu zako zinakaaje. Kuangalia the earrings zile onekanga kwa mashine ya kushoot ikae kwa masikio, nikaona iko tu sawa, iko tu bado ni mpya. So hata sikufikiria kama kunaweza kuwa na anything inaweza fanyika mbaya. Si nikampatia masikio akashoot, akashoot hii na akashoot hii. Hey, sasa after hapo tukaenda kwa nyumba. So mi nilikuwa na choma choma tu of course na maji, unachoma ndio isifanye isifure. So tukachoma choma kakatoa toa usafi, lakini ikafika mahali ikapona. Sasa baada ya tumekaa kutoka 2015 ikafika 2021, nikaanza kuhisi kujikuna kuna, unasikia? Na ukishika hivi masikio ukijikuna, unasikia kale ka mwasho kazuri kakufanya nini kuendelea kujikuna. So nilikuwa najikuna, nashindwa mbona najikuna. Nachoma choma naeka spirit. Nikasema maybe itakuwa tu sawa. The more unajikuna kakua kasonga songa, ukishika hivi masikio unasikia kama kuna kamawe ndani, unaona? Ako kamawe kumbe ni zile cells ndio zilikuwa zinafanya zina develop pole pole. So hiyo 2021 ikawa ni sikio moja. Ikafika 2022 kale kamawe kakakuwa kakubwa kidogo kidogo. So nikaenda usi nikafanyiwa operation, kale ka mawe kakatolewa, nikadungwa shindano, nikakuwa sawa. Hii haikuwa imefura, unaona? He, nikashika mimba. Hiyo ni 2022. Sasa kushika mimba, sijui mbona ukishika kuna daktari aliniambia ukiona hii kitu ikidevelop wakati umeshika mimba, hizo cells hugrow mbio mbio. So mi after nimeshika mimba, he, haka kitu kakaanza kumea, kakakuwa kakubwa, kakikua, kakakuwa kakubwa. Mi nikashindwa nitafanya aje. Sasa ikabidi tu nitulie. Kapata mimba nikajifungua. After kujifungua, he, mtoto naye ni nani? Sasa mtoto kanashinda kanashikashika hii kitu, kanaichuna, kanaifanya hivi. Unajua akishika nasikia vizuri, nasikia kale kamwasho kazuri, of course. Mi naendelea kujikuna. The more unaendelea kujikuna, that's the more kanaendelea kugrow. You can see. Hey, this is the consequences I'm facing now. Girls, can you begin? Usikuwa unapatana tu na mtu ako anafanya vitu zake, mambo na urembo tu, unajua si kupenda kwetu, but kuna tu kale ka spirit kanakuambianga hapana, fanya hivi, usifuate mambo ya watu, we fanya hivi, ama roho inakuambia tu hapana, follow my heart. So you see, sasa hii ndio consequences nafuata, napitia saa hii. Niko na mtoto saa hii ako na mwaka na miezi 2. Sasa hata nashindwa nitafanya aje, na siwezi mwachisha kunyonya. Na hii kitu kama ni kwenda hosi, inafaa niende hosi nikadungwe shindano ile ya kugandisha kwanza. Ukidungwa then kanatolewa, then unashonwa masikio, alafu unapewa zile painkillers za kunywa na zile za kufanya za kuponya. Then after that kuna utakuwa una attend clinic after every month, kuna injection utakuwa unapokea ndio hizo cells zikufe kabisa, zisiwahi rudi. Sasa unajua inakuwa ngumu kwa sababu mtoto wangu ako na mwaka na miezi 2 na ananyonya, unaona? Sasa siwezi enda hosi nikadungwa hiyo shindano ama siwezi kunywa shindano zingine. Of course nikidungwa hiyo shindano katanyonya kwa maziwa.
Which is not good for his health. So itabidi ningoje maybe afike kama mwaka hivi na miezi 6, then ndio niende hosi. Cause sasa unaona sahii sasa of course bado kama miezi 4, niulize katakuwa kamefika wapi na ndio kanaendelea kugrow. So girls, be very keen, be very keen. Usikuwa unadungwa tu kama ukienda kazini kwa inaitwa aje kule unadungwanga, wacha niseme maybe salon ama kwa spa. Make sure hiyo kitu ni legit, na kama unaona analipishwa bei rahisi rahisi, achana nayo. Vitu za bei rahisi, leave them. Juu sasa ona 50 bob sasa hii ni cost. Of course nikienda hosi hii ni pesa mingi, na kama huna pesa hii kitu of course huwezi tolewa. It's either ikae hivi, na ikikaa hivi sitavura ifike huko. Guys, sasa ikifika huku nitakaa aje? Guys, hiyo tu, tell a friend to tell a friend, akuwe very keen na vitu kama hizi. Sasa ona venye inaniharibu wake, ona venye kamefura, you see the way kanakaa, inakaa vibaya. But anyway, thank you for those who have watched. Thank you. Mi nilikuwa naletea tu madem, juu of course madem ndio wao wanatoboanga masikio. Thank you so much kwa wale ambao wamewatch. Thank you for those who have subscribed. Thank you so much. I love you. Let us meet for the next video. Thank you so much. Love you. Bye.